Hovyo na ina vijana wa hovyo ambao hawajawahi kutokea. Ni wachache sana ndio tulioelimika, na tujipigie makofi na tuendelee kusimama, kwa sababu nchi inatia hasira. Sio tu nchi inatia hasira, viongozi wanatia hasira, na kitu ambacho kinachowezekana ni vijana tunaweza. Vijana tuna nguvu, vijana tuna kila sababu, tuna kila sababu ya kujitoa hapa tulipo. Tuna kila sababu, yani elewa kwamba kila sababu. Kwa mfano kama sisi tumepigana awamu ndogo tu, tupigane mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, na hata vizazi vyetu vikija viseme kwamba babu zetu hawa hawakupigana, hawakusubutu hata kidogo. At least hata tutazungumza kwamba tulisubutu, tuliingia barabarani tukauliwa, tukasubutu tena tukaingia tena barabarani tukafanywa hiki, tulisubutu tukapambana. Lakini mijana imesomeshwa na wazazi wao, inasahau kabisa kama wazazi wao waliuza matembele kwenye mabeseni wanatembea barabarani. Imesahau kabisa. Vijana mapumbavu yako pale kabisa. Jamani, kwanza kwenye hizi harakati mimi nazishukuru sana kusema kweli wa Mungu. Yaani nashukuru kwanza, unaweza ukapata hata sasa hivi, yani hata kama mtu ulikuwa hujaolewa, hata kama mtu ulikuwa hujaoa, sasa hivi unaweza ukaanza kutofautisha kati ya wapumbavu na werevu. Sasa hivi unaweza ukatofautisha kwenye hizi, yani kwenye hizi tu njia za kisiasa unaweza kutofautisha. Yaani unaweza kabisa kutofautisha ili pumbavu hilo lijinga nikizaa nalo utaenda kukupa litoto la laana. Wallahi unaweza kutofautisha sasa hivi. Sasa hivi unaweza kutofautisha huyu ana akili, mimi naweza nikaenda naye na tukapata mtoto wetu tukaenda maisha yetu mazuri. Tunaweza. Una uwezo wa kutofautisha. Lakini sasa hivi yani unagundua kwamba hii nchi sio hata viongozi hawa maviongozi mahovyo wameshagundua kwamba wameshatengeneza nyie mapumbavu ni mengi sana. Mapumbavu ni majinga sana. Yaani mijitu imesomeshwa na wazazi wao, imegharamikiwa na wazazi wao, hata serikali haijasubutu. Alipokuwa anapambana mama yake na babake hakuwepo hiyo serikali. Lakini leo hii umeenda umenyimwa ajira, umeenda umenyimwa sijui hata huko serikalini haupo, sijui mpaka uingie kwenye hayo ma t-shirt ya kijani, manini sijui ya kijani ndio uende ukapate ajira. Haya, umegoma kuingia huko, ukasimama mwenyewe, ukabuni mitindo yako, labda ukasema unatengeneza sanaa. Umeshakuwa mkubwa kidogo tu, serikali inakutumia na inaweza kakushusha. Ukasahau kabisa kwamba hata wao hawajasubutu hata dakika sifuri sekunde, hawakusubutu. Hata mamako pia alipokuwa anauza mabeseni ya mboga na nilio hawakuwepo. Unajisahau. Unaanza sasa hivi uenda kuzungumzia maisha ya watu, maisha wenzenu yameendelea. Muone hata wanavyotoa mandege yamebanana mawili mawili, hata dakika hata mwezi kufikia kati mabarabara mabovu huko ukitembea kwanza kuna vijiji hata hujai kwenda, ukienda huko unaweza ukashangaa kwamba hii ni Tanzania au hii ni chochoro ya wapi. Tujifunze basi. Tujiulizeni hapa tunatokaje hapa. Mbona tumeshapambana sasa Gen Z tumeshapambana, tulipofika ni pachache sana. Tutoeni mipango. Simameni basi kila mmoja aseme kwamba tunafanyaje, tufanyaje, tufanyaje, tufanyaje. Kama yule tu mchungaji peke yake kasimama mwenyewe, kaongelewa karibia Tanzania nzima inamuongelea yule paroko Kitima. Kwa nini tupo wangapi sisi? Peke yake kafanya kitu cha maana. Kanzarau kwamba hatuna rais, katuonesha. Mijitu nakuja inasimama eti mmemdharau rais wetu. Hata yani ukimuuliza ulimpigia kula, akupiga hata kula. Ulimchagua. Hebu tufikiri stage basi, kama yani mijitu ijitambue. Yani usipojitambua wewe kizazi chako chote hakiwezi kujitambua abadan. Yani mimi nakwambia hivi, hii nchi yani mnaosikia kwa kwamba hapa laana zikoga hapa hapa duniani, zipo. Zipo laana hapa hapa duniani. Zipo. Nenda kasome hata Biblia, usipolipa wewe utalipa, atalipa kizazi chako cha kwanza mpaka cha mwisho. Tufike stage tujitambue, hii Tanzania yetu tunaikomboaje?
Tunatokaje hapa? Mijitu inakaa inaongelea maisha ya watu wakati nchi yao wenyewe hapa tayari inawashinda. Hawana chochote. Lijitu linaishi store bado linakomaa tu fulani. Yaani linaongelea nchi Tanzania kama limeshai kupanda hata hiyo ndege yenyewe kwenda huko. Hii nchi inayotuhitaji sisi vijana na tupo wengi. Tutoeni mawazo, sio kupanda hapa kuleteana maumbea au kufanyaje. Tutoeni mawazo, tunatokaje hapa? Kama hii round ya kuingia tena barabarani tumpingeni, tuendeleeni kupinga, tutokeni barabarani, tufanyaje? Yaani mawazo yapo. Kuna mtu hapa anasema kwamba tutoeni hata mbinu za kutumia hata silaha jamani. Tutoeni silaha za jadi zitumike, wenye visasi mlipe. Jamani huku hata hao msimsikae hapa mkawategemea hawa watu hawa waliofiwa. Nimesema hapa watu waliofiwa wengi sana, asilimia 30 wamepewa rushwa. Mtu kafiwa na litoto lake, na hapa juzi ilikuwa lina msiba, ndo nikafurahi kabisa. Natoka msibani na nafika hapa jirani kwetu kuna msiba, limama limefiwa na watoto wake wawili tarehe 29 kuamkia tarehe 30. Mmoja alipigwa tarehe 30, mwingine akamalizwa tarehe 31. Limama lijitulizima tu, li mtoto wake limeenda kumzaa kule leba, kaingia kafunga mkanda miezi 9, kaenda leba kazaa watoto wawili, mtoto mmoja alikuwa la 6 huko mwingine alikuwa sijui la ngapi, ambao wangemsaidia kesho na kesho kutwa. Kaja akapewa rushwa milioni 7, kawauza watoto wake, kanyamaza kimya. Ukitaka kumuongelea hivyo nenda hata yani endelea kupiga kelele, kata inakaa kwenda ikiitwa kwenye mikutano ya mwenyekiti kimguu mbele mbele mbele. Haya, mwisho siku sijui leo zimemwandama si zimemwataki, narudi hapa kafariki. Inachosemekana kwamba hizi roho zitakuwa zimemchanganya, maana maisha yenyewe yashaanza kumpiga, hamna hata mtoto wa kumsaidia, hakuna mmoja wala mbili, kajiua. Yaani kuna mambo mengine yani mnafanya laana mpaka yani unaweza ukasema muonee mtu huruma, usimuonee mtu huruma. Mimi nilibaki kucheka tu kwa sababu mama ni ilipumbavu. Wewe unaweza kuwatoa watoto wako kwa milioni 7, umeenda kwa huko umepewa milioni 7 afu unanyamaza eti unasema eti oh, mimi nikiongelea hiki eti nitakamatwa nitatekwa. Guy, tufike stage tujue kabisa hizi roho zitaendelea kutusukuma, hizi roho zitaendelea, kila mmoja aliyekuwa anaongea, kila mmoja alikuwa anapambana. Tufike stage tuseme hivi, tutatokaje hapa? Tuendelee kupiga kelele kwa namna nyingine, kila mmoja kwa uwezo wake, tusinyamaze tu, kwa sababu mambo mengine hata laana zingine zinaanza kutufuata hivi taratibu taratibu. Naomba kwanza ninyamazie tu hapa kwanza. Ila watu wanaongelea sijui mambo ya manchi. Jamani mimi wana ni chifu. Afu utakuta likaka limeenda limesoma sema degree sema nini huko. Na mfika hata wanawake mwe mnaangalia sasa mijitu ya kutoka nayo. Kwanza hiyo yote mkikataa iende kawa hata mashoga huko.
Hasa miandishi ya habari. Miandishi ya habari ni toilet paper ya Tanzania, misenge, yaani mishoga imebakiza kunani tu kugawa hadharani. Wanashobokea na mambo ya wenzao. Iran sijui wametandika wapi, wanaandika na breaking news. Breaking news ya kwenu iliwashinda, mlijifungia ndani, hata kumwelezea mwenzenu yule aliyeuawa na risasi mlishindwa hata kusema fyako, ila kujifanya mnamjua sana Trump na nani sijui na Waisraeli na Wairani, mnajifanya mnawajua mpaka chimbuko ya vita na wahasi wote mnawajua, ila lihasi lenu hilo litimsumi linawashinda hata kuliposti hapo, hata siku ya kumbukumbu hata moja, kwamba leo kumbukumbu tarehe 29 ya kila siku Watanzania wanaomboleza, hata siku moja mnafyata ya mtume. Haya ya kwenu yanawashinda, ila ya wenzenu kuyapigia debe sasa ni toilet paper ya Tanzania. Kujifanyaga kuongelea ya wenzao, miandishi ya habari kabisa. Mwenzenu kapigwa risasi, hata kumwongelea hakuna. Mlienda kuzika kimya kimya mpaka leo mpaka kesho. Mnajifanya tutakukumbuka milele. Mnapomposti siku ya kumbukumbu ya kunani kifo, tutakukumbuka. Mtamkumbuka, simuelezee, useme ukatili hatukubali. Mnafyata mikia, ila ya wenzenu sasa Irani bomu limenyukilia, sijui itapigwa mpaka midomoni mwenu. Mnawasujudia watu Ambao wanajeshi wenu ambao wanaendesha vibaiskeli ndio hivyo vinatoa onyo, who are you? Hao wanajeshi wanaotishia who are you, wenye madroni ya kila sehemu ya kila namna yanatema nuclear, yanatema mabomu. Hauna hata nani hata moja drone yoyote hata ya kuchunguza kwamba hata Uganda kinaendelea nini. Unasema who are you, ndio mnamsupport. Mnaacha kumwongelea kwamba wewe unasema who are you, hao watu unawajua? Hawa wamejibu kwa vitendo. Lakini nyinyi kuongelea ya Watanzania ambao wameuawa mpaka watoto wa miaka 2 wamepigwa risasi, hata kuandika hata mmoja kwamba kuomboleza hata siku moja kwamba ukatili huu ulitokea tarehe 29 haukubaliki, hatutamani hivi vitu vijitokeze tena. Kiongozi katili kama huyu asije akajitokeza tena. Tukemee huu ukatili, tukemee, tuukatae uongozi wa namna hii. Lakini hakuna, mnajifanya kufyata mikia ila ya wenzenu. Sasa mnapojitahidi kuweka breaking news kila wakati, misenge, yaani miandishi ya habari misenge, misenge, misenge. Zee Chanzo tu ndo mwanaume, yaani Zee Chanzo tu ndo mwanaume ambaye kajibu na yule wa Jamii Forum, lakini hii mingine mipunga mitupu, kazi kushikilia masuala ya watu ya nchi zao, ya Kenya sijui ya Uganda, mnaweza kuyaandika. Breaking news ya Irani mnaweza mkaandika, ila breaking news ya vifo vya wenzenu, mtu fulani katekwa, hata kumpazia sauti hakuna. Hata mwandishi wa habari mwenzenu akitekwa kimya. Sijui Azoli Gwanda, sijui nani yule alikuwa mwandishi wa habari, mpaka kesho hamwezi hata mkamuongelea. Lakini wanaoongelea watu wengine mnajifanya breaking news za wenzenu ambazo haziwahusu. Uzalendo uko wapi? Alafu mnajifanya kuweka na maprofaili ya yule mbaba sijui mbabu gani huko yuko kwenye nchi zake kwa wana nani ambao walikuwa wanawatumikia huko, kama ni mwema au mzuri ndio wameweka maprofaili. Mnajifanya shobo wakati wenzenu wamefariki, hata kuweka profaili zao hamjaweka za Watanzania wenzenu. Shobo tu. Yaani nyie rais mpya akija labda ndio rais, yaani nyinyi wote wa kutoa midole tukishatoa uongozi uliopo. Hamna waandishi wa habari, hamna wazalendo, kushobokea wenzenu tu.
Nachofurahi kwamba yani inajisahau kwamba hata hiyo serikali haikuwepo kipindi mamake anahangaika kuuza beseni la mboga mpaka akawe mwandishi wa habari. Leo hii baadaye iungane kwa pamoja, yule zungu tu aliongea kuhusu Air Tanzania ile ndege wangeungana waandishi wa habari wako wangapi? Mamia ngapi? Si wapo kibao top. Si mngeungana waandishi wote mgome kuandika hata hizo taarifa zao? Mnashindwa. Mnashindwa hata kugoma kuandika hizo taarifa zao kwamba hatutaki, hatuwezi kuandika, hatuwezi kupelekeshwa. Imekuwa kwamba mnavunjishiwa hizo nini dream zenu, si ndo ndoto hizo, ndoto zenu mnavunjishiwa, yani hamvunji wenyewe, mnavunjwa, mnavunjishiwa na mtu ambaye hakutoa hata shilingi senti hata 100 kwenda kuhangaika pale kwenye ile shule kipindi unasoma, hakutoa. Afu anakuvunjia ndoto yako ambayo wewe ungepambana sasa hivi ungekuwa kama mwandishi wa habari wa majuu. Hakuna hata Mtanzania anayetoka kwa mwandishi wa habari kama anakuwepo kama yule nani wa Kenya tu hapa ambayo yupo huko juu. Hakuna Tanzania. Mnavunjishiwa elimu kwa sababu tu lijitu tu limeamua kwamba wewe andika hapa upumbavu, posti ka potoshe watu. Uongo umekuwa dili. Misenge kabisa. Yaani mnasahau kabisa kabisa kwamba hata hawa ambao wanawafundisha hizo ndoto zenu hawakutoa hata sentimita, hawakuhangaika, hawakupambana huko, hawakuuza mabeseni ya mboga ukasoma hapa ukavaa uniform kwenye hizo hizo shule za madumu na ndoo, hakuwahi. Lakini imekuwa misenge, imekuwa mipumbavu, mkifanyika hivi ndio mama, mkifanyika ndio baba, mkifanyika ndio ndio ndio, mwanaume ndio imekuwa mijinga kabisa. Yaani hata ile ndio useme mwanaume ni kichwa cha familia kwa Tanzania, mimi naona asilimia chache sana wamebaki. Tena wanaupanda hapa juu wanaongelea na wanaongea kwa siasa.
Samani Jacqueline, naomba unisamee dadangu. Amkomba Ghost, nakuomba Discord my dear. Nakuomba Discord dakika moja tu my dear, please.
Sawa.
Samani Jacqueline. Samani Jacqueline kwa kukuingilia, naomba unisamee. Nakusubiria Mkomba, naomba unisamee Jacqueline na host, samani kuwaingilia. Nitashuka.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo yani wafikirieni watu ambao walikuwa wanawasomesha. Fikirieni kizazi. Pambanieni kizazi. Yaani mtu ambaye anayepambana, Lissu anayepambana, anapambania kizazi. Kwamba at least kikumbuke kwamba hata nikifa kaburi langu mpaka kesho. Kwa nini yeye anakumbukwa? Ujauzito, kwa nini watu wanakumbukwa wewe? Kwani fanya kitu ukumbukwe katika hii dunia, weka alama, weka chata, kufa wachia chata. Lijitu limekaa tu likifa haya, likifanya hiki haya, likigongwa huko nyuma, likifilwa haya, likifanyaje haya, lenyewe tu lipo. Yani baba si baba, ukiliweka upande wa baba likai, ukiweka lipande la mama alikai, lipo lipo tu kwenye vigodoro huko, kwenye mambo ya kuongelea ngono, kufanya yani ndo mambo ambayo ya Tanzania mitoto mnaijaza ujinga tu kuingia kwenye mavitu ambavyo vya hovyo, hamwezi kupinga, hamwezi kukataa, ambavyo kati uwezo katika huo uwezo mwananchi peke yake ndo mwenye nchi yake na anaweza kupinga. Watu hapo juzi tusiumeona hata mnapokaa mnaangalia kwamba kikitokea kwa mfano hata hizi si mabomu sijui wananchi wameamka sijui kwenye wapi sijui nchi gani ile, wameandamana, wametoka kwamba hatutaki, wameenda kwenye ubalozi, wameanza kuandamana huko juzi sijui jana. Haya, wanajua kabisa mwenye nchi ni wananchi, ni sisi hapa. Tupingeni kwa umoja wetu, tuungane, tupingeni hivi vitu vinavyoendelea. Maisha sasa hivi Tanzania yamekuwa magumu guy. Yamekuwa magumu, 10,000 haina maana. Na hapo bado, yani bado ndio kwanza, yani katika ile hatua namba 1 ndio tupo kabisa. Hata ile namba 1 yenyewe unaona tupo katika zero tu bado. Yani sasa hivi mwanamke ndo atadanga amlishe mwanaume wake. Yani ndo sasa hivi Tanzania tunapoenda. Mimi ni dange nimlishe mtoto, mimi ni dange nimlishe mama, mimi ni dange nimlishe bwana, mimi ni dange nilishe familia nzima. Na huna cha kunifanya. Sasa hivi unapoelekea kwete kuana.
Mtandao. Kuna watu wengine ambao na ndugu zetu wanafanya kazi huko. Tumewaambia bwana, hebu tuambie kuhusu Big Live, Big Live ni nzuri au sio nzuri? Wanasema bwana, ngoja nikupe dakika, nipe dakika chache nikuague afu nitakwambia. Mtu anakagua na kwambia kabisa kwamba ukiingia humo ndani data zako zile zinakuwa wazi. Hata simu yako yenyewe inajulikana mpaka simu unayotumia. Sasa kuna haja gani? Kwani hivyo vikao vyao wangeenda wakafanyia Discord? Kuna mtu ange au akafungua Discord yao.
Sasa singoje, mbona shangaa Discord ndio ilikuwa nzuri ambayo kuna vyumba unafungua nasikia vya siri huko, mnakaa mnajadili, mnayapanga, mnamaliza, mnatoka.
Ndio una shida.
Sasa wewe huoni kama kweli unakuta saa nyingine kifo kinamuita mtu, yani kinakuforce njoo njoo njoo.
Ni upumbavu wa hali ya juu. Na mimi nimewaambia kabisa.
Yani
Yaani tuna mitandao miwili, tuna TikTok, tuna Discord. Yaani tumefungua Discord, alafu mtu hapo hapo anakudanganya ukaingia Big Live. Jamani, hivi mtu mnakuwa wapumbavu kiasi gani? Au nyinyi mmekuja huku ni ma-CCM wanakuja kutuletea upumbavu humu ndani? Kwa sababu unajua kwenye maisha yarudi tena ndugu zangu. Tusipoteze wakati.
Sasa subiri nikwambie, subiri nikwambie. Sasa sikiliza nikwambie, huu mchezo ambao mnaona unaanza huu, subiri, hatufiki mwezi wa sita wa saba, hizi live zitakuwa hazipo kabisa, zimepotea hizi live. Hii kukimbia kimbia, wewe ulishai kuona wapi bwana mke wako leo kalala nyumba hii, kesho kalala nyumba hii? Huyo ni mke? Mke si ana msimamo?
Alafu unasikia?
Ai.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Ngoja, mimi nafikiri hawa Watanzania wengi huwa wanapenda kujaribu. Ngoja abakwe mtu, anyongwe mtu. Ngoja akibakwa mtu. Watu wanacheza wanafanya masiara. Wewe Abdullah ametoka na kikosi chake mpaka Nairobi kwenda kumkamata Msabaha. Wewe ulioko hapa Tanzania hapa bado unakuwa na mapepo. Yaani mimi jamani, mitandao hii. Acheni ujinga nyie ndugu zanguni. Nyie mnaoingia kwenye mitandao isiyokuwa na kichwa la miguu, ichunguzeni kwanza. Hii dunia mnawindwa kuliko mnavyofikiria. Mlichokifanya tarehe 29, nchi imeingia kwenye hasara. Hichi chama kimeingia kwenye hasara mno. Kwa hivyo wanakamata mmoja baada mmoja. Jilindeni maisha yenu. Hawa jamaa watatuua. He. Wewe mtu anakuja anakuambia tuingie kwenye mtandao wa siku unatoka kuna matako, kuna wanawake kule. Mimi yani mimi mtu mzima nikaingia kwenye mtandao wa mambo ya ngono. Huo si mtandao unaotumika kwenye masuala ya ngono. Mimi akifa mmoja, wengine watakuwa na heshima. Akifa mmoja akanyongwa mmoja, akasema bwana kuna mwanaharakati mwenzetu alikamatwa. Bahati mbaya sasa wanaharakati wanapotega kimya kimya, mtu tunaweza kusema baba amepumzika, kumbe kashakufaga muda mrefu. Kuna dogo mmoja alikuwa anaitwaga Mura hapa. Mura. Kama mnamkumbuka kale katoto kanaitwaga Mura, kale kadogo kale. Kalikuwa kanasemaga kama kuna maandamano ya amani lakini tutoke na panga. Nani anamkumbuka yule dogo?
Nani anamkumbuka yule dogo mpaka leo? Nani anamkumbuka? Comment hapo chini nilikuwa namkumbuka. Kuna dogo mmoja alikuwa anaitwa Mura, kadogo dogo. Ukimwacha Mtanzania, ukimwacha huyu nani huyu nani huyu Tampo, kuna kingine kalikuwa kanaongea sana Kamura kale. Nani anamkumbuka yule Mura? Anasema mwi Mura niko huku Kenya huku. Mimi nitatoka na panga langu. Yule dogo nani anamkumbuka? Na nawakumbusha tu, mniambie yuko wapi yule dogo mpaka leo. Nataka mnikumbushe mimi. Mimi kuna wanaharakati ambao nikiwatajia hapa majina, mniulize kwa mniambie wako wapi wale watu. Msicheze na hizi harakati, msicheze na haya maisha. Ndugu zanguni, huku kuna yaani tupo kwenye mdomo wa simba. Watu wanacheza na maisha. Kale katoto Kamura kale, kako wapi? Kako wapi? Mniambie yuko wapi? Yaani tunajisahaulisha tu. Alafu mtu anakwambia twende kwenye mtandao fulani. Alafu nawe bila kufikiria mnataka kwamba mkaende kule. Mkumbukeni dogo yuko wapi sasa hivi? Alisemaga nipo Kenya huku Mura, nimejificha huku. Na tulikuwa tuna watu watatu kama mnakumbuka, wanaharakati wa muda mrefu. Tulikuwa tuna Mtanzania, tulikuwa tuna Trump, tulikuwa na kale kadogo kale. Kanasema hata kama ni maandamano ya amani, lakini mje mtoke na panga. Siwezi kuacha panga langu. Yule dogo yule yuko wapi tangu tarehe 9 sijamuona? Tangu tarehe 9 yuko wapi? Leo mnakuja mnapata mihemko ya ajabu ajabu. Twende kwenye mtandao, alafu mnaingizwa sehemu, mtaingizwa mle, mtatrakiwa sehemu mlipo, simu mnazotumia, mawasiliano yenu, atanyakuliwa mmoja baada mwingine. Uchunguzeni kwanza huo mtandao, msikurupuke. Discord ilipokuja tulikaa chini tukajadiliana wote tukakubaliana. Hatukuwa na mapepe ya haraka haraka. Tuleta hoja hapa, tukapiga kura, wakina Sama wakiwepo, wakina Nuruvazi wakiwepo, wakauchunguza kila mtu kwa muda wake, wakasema kweli Discord nzuri. Sama mpaka alikuwa mbishi mpaka kuingia humu, lakini akaingia baada ya kujua kwamba Discord ni salama. Nuruvazi alikuwa hataki kabisa za kusikia, lakini mpaka akaja kuingia. Kwa nini wasitumie Discord wakafungua mtandao mwingine? Nyie mjiulizi, kwani Discord wamefungiwa kwenda kule Discord? Basi wangefungua hata Discord yao. Sawa, basi ile ya Mwangaza hawaitaki, wafungue Discord yao. Kwa nini wakaanzisha mtandao mwingine ambao hauna kichwa la miguu na Watanzania hata hawajui elimu ya huo mtandao? Hilo hawajiulizi. Watu wanataka tu kama mang'ombe. Akikamatwa mmoja wanaingia wote 100 wanakamatwa. Kuna wanaharakati kibao tumeshapoteza huko ndani. Hatuwazungumzii. Sisi tunazungumzia tu mambo. Jamani, mimi ni wa muda mrefu siwafahamu watu, lakini mtu akiongea akili yangu ina uwezo wa kumnasa mtu najua sasa huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hata kibadilisha jina, jina liloingia nalo la kwanza ndilo huwa analikamata. Nimuulizie yule dogo anaitwa Mura yule, ukimwacha Mtanzania ukamwacha Trump, yule dogo yuko wapi? Yuko wapi? Nani amewahi kumsikia hata kwenye live yeyote? Mimi miaka yote nipo kwenye hizi live, sijawahi kumsikia tangu tarehe 9. Mniambie hata kama alipoteza simu, angeshanunua miezi yote hiyo. Kwa hivyo tusikurupuke kwenye haya mambo. Kuna watu wapo huku ndani wanajifanya wanapiga nondo, kumbe wamekuja kwa mlengo kuja kutuumiza.
Tena wanamtukana Samia, huwezi amini. Wanatukana hao kwa sababu wale wamepewa kibali, kwa hiyo wanatukana kweli kweli. Wanatukana kwa sababu imradi wanawaaminisha kama ni wao. Ila sasa mimi niliwagundua sehemu moja. Ukitokeaga ugomvi, wale ambao unakuta mimi ndo nawafuatiliaga sana, unakuta wanakuwa na yule mwenye yule anayeleta uchochezi wa ugomvi wanakuwa naye sambamba. Alafu akitoka akienda live nyingine wanajifanya tena ni wazuri. Yaani sasa sisi huku chini unajua ndio tunawafuatilia sana vizuri hao wapiga nondo juu huku. Ila nyinyi kwa nyinyi hamfuatiliani. Sasa ukipanda kuambia jamani huyu mtu huyu hayuko sawa, unakuta kanakuja mwingine sasa ambaye unakuta kundi lao moja. Huyo dada ananiataki, subiri, ananiambiaje? Huyu ni mwenzetu wa zamani, lazima tuwe naye. Lazima tuwe naye kwa sababu wewe nani Hanifu unamwataki. Unamwataki kila siku huyu kaka tumetoka naye mbali. Huyo jamaa ambaye nilikuwa namsema hivyo juzi juzi hapo wamemtimua kina nani Amkomba. Alikuja alienda kwa Boki huko kaongea ongea maneno.
Huyo huyo ambaye mimi nilimwambia wewe ni mchonganishi, wakanisema amefukuzwa. Alafu juzi tena kuna mkaka alikuja tena akapanda live, anaitwa Dokta, akawa anaongea anatukana, anawatukana kweli wapiga nondo.